A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad khairi khalqillah Muhammad bin Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni siku nyingine tena ndugu zangu, alhamdulillah ala kulli hal, tunamshukuru Allah kwa kila hali, lakini pia tuko katika mwendelezo wa darsa zetu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Mwezi huu wa Shaaban, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alituelekeza mambo ya kufanya na akatuelekeza fadhail ambazo zinapatikana fi shahri Shaaban, katika mwezi huu wa Shaaban. Ikiwa sisi ni Waislamu, yatupasa tujue hizo fadhila ni fadhila gani, ili tuweze kuziendea mbio kuzifanya ili nasi tuweze kupata radhi za Allah na kupata malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kupitia hadithi ya Mama Aisha akasema kwamba mwezi huu wa Shaabani watu wengi wanaghafilika nao, watu wengi wanajisahau sana. Mwezi huu ni mwezi ambao uko baina ya Rajab na baina ya Ramadhani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema watu wengi wanajisahau sana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Miongoni mwa fadhila ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu wa Shaaban, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, fadhila ya kwanza kabisa, siyamu fi shahri Shaaban, ni funga ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ilikuwa ikifika ndani ya mwezi wa Shaabani alikuwa akifunga sana. Na alipoulizwa kwa nini anafunga sana ndani ya mwezi wa Shaabani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, napenda kufunga sana ndani ya mwezi huu wa Shaabani kwa sababu ni mwezi ambao matendo yetu hupelekwa kwa Allah jalla jalalu, na mimi napenda matendo yangu yapelekwe kwa Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa mimi nimefunga. Lakini pia hadithi ya Mama Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha anatusimulia, anasema hajapatapo kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akifunga mwezi wote, mwezi uliokuwa umekamilika, yani anafunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Lakini pia hajapatapo kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga sana isipokuwa ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Kwa hivyo ikiwa na sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inabidi na sisi tujitahidi kufunga kama alivyokuwa akifunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufunge sana ndani ya mwezi huu wa Shaabani ili tuweze kupata fadhila kwa Allah tabaraka wa taala. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini faida namba mbili, turfau a'malul ibadi fi shahri Shaaban. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi yake pia akatusimulia kwamba mwezi huu wa Shaabani ndipo matendo ya waja hupelekwa kwa Allah jalla jalalu, makusanyo yote tena ya mwaka mzima. Hapa katika mwezi huu wa Shaabani ni matendo yetu hupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala ya mwaka mzima, yale tuliyoyafanya ndani ya mwaka mzima ndipo yanakusanywa ndani ya mwezi huu wa Shaabani, ndipo yanapelekwa kwa Allah jalla jalalu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza hilo. Tunafahamu kwamba matendo yetu huwa yanakusanywa kwa kila siku katika salatu alfajiri ama salati subuh na ile swala ya alasiri. Hii matendo yetu yanakusanywa ni kwa kila siku, lakini kwa kila wiki ni katika siku ya Alhamisi matendo yetu yanakusanywa kisha yanapelekwa kwa Allah jalla jalalu. Lakini kwa mwaka mzima ndiyo mwezi huu wa Shaabani ndiyo matendo yetu yanapelekwa kwa Allah jalla jalalu. Hata siku ya Alhamisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema yeye anapenda kufunga siku ya Alhamis kwa sababu ni siku ambayo matendo hupelekwa kwa Allah jalla jalalu, turfa'u fihi amalul ibad wa ana uhibbu an turfa'u amali wa ana saim. Mtume akasema napenda matendo yangu yanapopelekwa kwa Allah jalla jalalu nami niwe hali ya kuwa nimefunga. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kama ulikuwa hujui matendo yako yote ya mwaka mzima, hisabu ya matendo yako ya mwaka mzima yanapelekwa kwa Allah jalla jalalu ndani ya mwezi huu wa Shaabani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miongoni mwa faida ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu wa Shaaban, ghufranu dhunubi fi lailati nisfi min Shaaban, kuna msamaha wa Allah jalla jalalu. Kama ulikuwa hujui ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ndani ya mwezi huu wa Shaaban inapofika nusu nisfi, lailat nisfi min Shaaban, inapofika usiku wa mwezi wa Shaabani, yani usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, bimaana ule usiku wa tarehe 14 kuingia tarehe 15, yani ule usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anatoa msamaha kwa waja wake. Kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawaangalia waja wake inapofika nusu usiku wa nusu wa mwezi Shaaban, na huwa anawasamehe waja wake. Lakini katika hadithi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema illa limushrikin, isipokuwa kwa mshirikina. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ikiwa wewe unajishughulisha na mambo ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wewe ni miongoni mwa wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi msamaha huu hauwezi kuupata katun abada. Kumshirikisha Allah katika ibada, kumshirikisha Allah jalla jalalu katika uungu wake, kumshirikisha Allah jalla jalalu katika sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mbalimbali ambayo ni yanasifika na yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ukifanya hivyo, basi wewe utakuwa umekosa msamaha huu wa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia hata katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimshirikisha katika majina yake, basi msamaha huu hauwezi kupata. Lakini si mshirikina tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema au mushahin, na wale watu ambao wamegombana. Kuna watu leo hii ndugu zangu wanagombana, yaweza kuwa ni ndugu kwa ndugu au rafiki kwa rafiki au muumini kwa muumini, muislamu kwa muislamu, wanagombana kiasi kwamba inafikia wakati hawazungumzi, wakikutana wanapitana kimya, wanatoleana viapo vya hapa na pale kwamba wewe kuanzia leo we na mimi bas, we na mimi ni maadui. Sasa ukiwa na magomvi na ndugu yako, ndugu yangu katika iman, basi ujue msamaha huu hautaupata tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema uturuku hadhain, wataambiwa waacheni hawa, waacheni hawa mpaka pale watakapopatana, ndipo wataweza kupata msamaha wa Allah jalla jalalu. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, haya ni miongoni mwa mambo ambayo yana fawaida ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaabani, nasi hatuna budi kufanyia kazi hizi fadhail ili tuweze kupata radhi za Allah tabaraka wa taala na kukithirisha ibada ndani yake, ili tuweze kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusisahau kushare na wengine nao ili waweze kupata fawaida hizi.